Hello, praise God. Nimekuja tena siku ya leo na neema yake Mwenyezi Mungu imenitosha. It is well with my soul and my soul rejoices in the goodness of the Lord. Injili inaendelea na ningetaka tusome Genesis chapter 4 from verses 4 kuhusu Abel aliyeleta dhabihu mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa na moyo uliokuwa umenyenyekea. Dhabihu yake ikakubalika, moyo wake ukakubalika, akaweza kupata neema. Na maandiko inaonyesha alikubalika kwa sababu in the book of Hebrews chapter 11 verse 4 inasema he was righteous. He was given the gift of righteousness. Aliweza kupata haki. There is no other thing I see registered in the Bible apart of what he did, bringing a sacrifice of blood. Because when God sees the blood, life has to be saved. Life has to be saved. Life is in the blood. Blood is the physical symbol of atonement in the Old Testament. Blood is the physical symbol of atonement in the Old Testament. Na ilikuwa ni damu ya nini? Ya wanyama. Kwa sababu gani? The Old Testament was a shadow, it was a kivuli. But the New Covenant, Jesus Christ has come to fulfill the law of the blood sacrifice. The law demanded blood sacrifice for atonement. But grace has provided Christ as a solution for sin. Wewe ambaye unaamini Biblia, ni lazima imani yako iwe imeunganishwa na damu. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Abel, mzaliwa wa pili wa Adamu, ameweza kuja mbele ya Mungu na damu. Ameleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake. Na diposa tunaona it is registered, ameweza kuja kujiokoa kwenye ile dhambi iliyotendwa na baba yake Adamu. Adamu mwenyewe, kwa sababu blood animal sacrifice was a symbol of atonement, Mungu aliweza kumfunika na damu vile vile ya kondoo. Genesis 3:21. Sitaongelelea hapo juu hiyo ni mambo nimeongea nikirudia sana. Adam alifunikwa na damu as a physical symbol of atonement in the Old Covenant. Animal blood was used temporarily to cleanse and cover sin in the Old Covenant. Animal symbol. But in our generation, in our time, every believer in God and in the Bible must believe and peg his faith in the blood of Jesus Christ to be counted as righteous. Abel aliweza kutoa dhabihu. Baadaye tukasikia ameuliwa na ndugu yake, lakini aliweza kupata haki. Aha, ningetaka tuangalie another example. Another example in Luke chapter 23. Luke chapter 23 from verses 39 inaongelelea watu wawili waliyesulubiwa msalabani pamoja na Yesu. Aha, wacha nisome. And one of the malefactors which were hanged railed On him saying, "If thou be Christ, save thyself and us." Na mmoja wa wale wahalifu waliotungukiwa alimtukana akisema, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako nasi." Huyo ni mmoja, the first malefactor, mtu mmoja ya wale walisulubiwa na Yesu. Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Was it a polite way? Aha. But the other one answering rebuked him, saying, "Dost thou not fear God, seeing thou art in the same condemnation?" Huyu mtu wa pili, na walikuwa wezi wawili, anamuuliza. Eh? Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, "Wewe humuogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo." Wa pili. Na nimeongelea kuhusu the second birth. Abel was the second born. Watu wawili wale wamezaliwa mara ya pili wanapata neema. Huyu ameweza kumkejeli. Kwa hivyo walijua hata ni Kristo, walijua hata ni mfalme ya Wayahudi. Yule wa kwanza amemkejeli, he was very rude to him. Ati kama wewe ni Kristo, wihonokie no tuhonokie. Na wewe, my brother, my sister, how is the condition of your heart? Unapopatikana katika ile hali ya dhambi, kwa sababu dhambi is a sin. Sin is a seed. It is in your heart. Ukijipata uko kwa dhambi, where do you run to? Unategemea mawazo yako. Tuliona Cain aliweza kuleta dhabihu ya mazao ya shamba, shamba ambayo ililaaniwa, akaleta mazao ya ardhi iliyolaaniwa. Vumbi, vumbi ni vumbi, si wewe umeubika na mavumbi, mbona jasho yake aletee Mungu? Na wewe my brother, my sister, unapopatikana katika ile hali, unakimbilia nini? Unatembelea nini kwa neema? Haya, wacha tuangalie. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, "Wewe humuogopi hata Mungu, nawe ukatika hukumu hiyo hiyo." Aha. Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyoyastahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Huyu mtu wa pili anauliza huyu wa kwanza, kwa nini unamrebuke? Kwa nini unamkejeli Kristo? Yeye anaonekana kweli ameletwa hapa msalabani au ahukumiwe kama sisi, lakini yeye hakustahili. Lakini sisi tumepatikana katika ile uhaini, uuni. Wewe huogopi Mungu? The same case, this is now a perfect example of somebody who had like the heart of Cain. Tunaona Cain aliweza kuangamia, hakupata neema. Nawe huyu wa pili, badala yawe mtu ambaye ako na roho inayonyenyekea, a contrite and humble spirit, God does not despise. How is your heart? Umejaa kiburi, ndugu yangu, umejaa kiburi. Uko kama wale watu wa wakati wa Nuhu. Mungu anatoa neno kwa sababu Mungu before judgment, Mungu huwa anatoa mfano. Anatoa mfano, nitatuma maji, nitatuma mvua itakayoangamiza, ataangamiza uumbaji wangu wote. Noa, amka, nitatuma mvua na watu wote wataangamia. Lakini yule ambaye ataingia katika ile marikebu, the ark, ataweza kukombolewa. Yeyote atakayeingia atakombolewa. Walijipatia sababu na visababu. Gũtirĩ mbura ĩngiura igana ũguo. Milima ni mirefu, hakuna mvua ila hiyo inaweza nyesha. Mimi nitapanda mlima, mimi nitapanda ile nyumba mrefu sana sana nitapanda. Ole wenu.
Nyinyi ambao hamtaki kuamini Kristo. It is written on the wall. Tuko katika hatari za hatari. Tuko nyakati za hatari kubwa. Mnaona vile dunia inaendelea. Hatujui kama ni vita ya tatu ya dunia imeanza. Wapendwa, angalieni tu dalili imeandikwa kwa ukuta inayoongelelewa Matthew chapter 24. Every wall, signs of war, vita ambayo hatujawahi sikia duniani. Dunia imechafuka. Huyu naye wako hapa na Yesu, Yesu mwenye neema, wanasulubiwa pamoja na yeye. Badala ya muamini aweze kuwa na moyo inanyenyekea, ni kumunyururia. He's rebuking God because Christ is God. He's rebuking God. Mwenye neema na mkejeli. Na sasa yeye alikula kiburi yake. Ehe. Naye huyu sasa Genesis, Luke chapter 23 verse 42 inasema, huyu wa pili alimwambia Yesu, and he said unto Jesus, Lord, remember me when you thou come into thy kingdom. Kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Praise God. Wakati umefika wapendwa, tuweze kumlilia Yesu ili damu yake iliyomwagika msalabani ikaweze kutukomboa. Yesu akamwambia, amini nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami paradiso. Amini usiamini, leo you will be with me in paradise. And Jesus said unto him, verily I say unto thee, today shalt thou be with me in paradise. That is how merciful and how graceful Jesus Christ is. Unapokuja mbele yake ukiwa umekubali the condition of your heart, unakubali, yes, I have sinned before thee. Look at Luke, hebu angalia Luke chapter 11. No, Luke chapter 15. The story of the prodigal son, the second born son. Aliweza kuchukua mali yake. That's another example, perfect example of someone with a heart of unbelief. A heart that wants to trust in itself. But by the grace of God, because this was a parable, Yesu anaongelelea example ya mtu ambaye ametoka kwenye neema ya baba yake, kwenye neema ya Mungu, ameanza kujipeleka yeye mwenyewe. Juu hata Adam si aliweza kuacha neno la Mungu, akaweza kujitegemea yeye mwenyewe. Katika hiyo hali akatoka kwenye neema, akaingia sasa kwenye kukula jasho. Mbeleni hakuwa anakula jasho, akaanza kuwindwa na shetani. Lakini tuliona Yesu alikuja kutabiriwa Genesis 3:15, akazaliwa. Na sasa huyu Yesu Kristo ndiye mwokozi wa ulimwengu. Na tunaona the first thing he did, ameweza kukomboa mwizi mmoja, kwa sababu yeye aliona Yesu, nikumbuke, nikumbuke, Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. My brother, Jesus Christ is already in his kingdom, because it is written in Hebrews chapter 9 verse 12, it is not with the blood of calves, not with the blood of goats, but by his own blood he entered in the most holy place, having obtained eternal redemption for us. Sio kwa damu ya kwa nyama, sio kwa damu ya ndama ama kondoo, Lakini kwa damu yake mwenyewe aliweza kuingia patakatifu pale mbinguni akiwa amekukomboa. In the Old Testament, animal sacrifice, the blood of animals stood as a physical symbol of atonement. Physical symbol of atonement, damu ya wanyama. Lakini huyu mwizi hakuna mnyama ametoa pale. Huyu mwizi aliyesulubiwa na Yesu, the second thief. Yesu, hey Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. The prodigal son alipoteseka pale, akakula na nguruwe, akachafuka, akachafuka, akateseka, ikawa hata wale alikula nao, wale alipiga sherehe zake nao, wale alienda nao dunda, si mnaziita dunda, akaharibu mali yote, akatenda mambo yote machafu machafu. Luke chapter 15 verse 17 says, ilifika wakati he came to himself and he said to himself, I will arise, I will go back to my father. And then nimwambie, awa nijiite iguru na thĩ, nimekosa mbingu hata duniani, naomba unifanye kama mmoja wa watumwa wako. Na akaanza safari. His heart has changed. He has repented. What is repentance? Repentance sio kusema ati nimeiba, nimezini, nioshe, nisamehe makosa ya kuiba, nisamehe makosa ya hii hii hii. Repentance is a point of return. You return from your physical being, from your physical Adam, and you return to the spiritual Adam, who is Jesus Christ. 1 Corinthians chapter 15 verse 47. The first Adam was of the earth. He was earthy. He fell from grace. Na ndio unaona kuanzia kuanguka kwa Adam, yeye mwenyewe alipoanguka alifunikwa na Mungu na damu ya wanyama, akafunikwa ngozi. Lakini wazaliwa wake wawili wa kwanza, na ni kama hao wazaliwa wawili wa Adam walikuwa mapacha, juu ilisemekana nani Eve conceived and gave birth. Sijui, lakini sitaki kuongelea, lakini it seems like ukisoma Genesis 4 keenly, sitaki kuongelea hiyo because I am not very sure, but wazaliwa wa Adam ni wao walikuja kujiletea dhabihu mbele ya Mungu. Abel, sadaka yake imekubalika, moyo wake umekubalika. Huyu mwana aliyepotea ameweza kurudi kwa baba yake. Safari ya kurudi, he was the second born according to this parable. Baba yake aliyepomuona hata hakugojea afike mahali alikuwa. Maandiko inasema the father ran. Luke chapter 15, go and read it from verses 9, I think. Usome mpaka 25, 24. Ndio 25 inaongelea kuhusu the first son. Mwandũ wa complain, na watu wa kunungunika, nilifanya, nilitenda. Mungu akitujalia siku moja tena tutaangalia hiyo mfano ya hao wawili. The first son was complaining from verses 25 ana complain. But the second son, neema alipata. Alipofika baba yake akamuona ndiye yule, akamkimbilia, akamkumbatia, akampatia hug. My son was dead and now is alive. Huyu naye kijana aliyesulubiwa pamoja na Yesu. Verily, verily, I say unto thee, today shall thou shall be with me in paradise. Yesu amesema hivyo kwa sababu huyu kijana kabla hayo Yesu hajaongea alikuwa amemwambia yeye Yesu, Nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Mpendwa, umeuliza Yesu akukumbuke? Have you received the heart of Christ? Huyu hakuna hata baada ya kukiri kama anataka neema na anataka wokovu, anataka kuingia na Yesu paradiso, hakuna kitu ingine alifanya, alikokubaliwa. Salvation is a gift. He was immediately clothed with the gift of righteousness. Hello? Praise God. There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood of Jesus Christ. There is power mighty in the blood.